Mafarisay walishika Torati ya Musa, vitabu vitano vya Musa ambavyo vilikuwa vina sheria 613. Lakini cha ajabu zile sheria 613, achana na zile 10 ambazo Musa alipewa mlima Sinai, kuna sheria ndogo ndogo katika Torati. Ukisoma kuanzia Mwanzo, Torati ni kitabu cha Mwanzo mpaka kuja kitabu cha Kumbukumbu, maandiko yanasema zipo sheria 613, na watu wale walikuwa naishi lakini hawazifuati zile sheria. Lakini Yesu Kristo akati amekuja, watu walitengwa, watu wenye dhambi, watu ambao walikuwa wanaonekana si wazuri, wakatengwa mbali na jamii. Yesu Kristo baada ya kuja akasema, mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na ndiyo kusudi lake Yesu Kristo kuja duniani, sio kwa ajili ya watakatifu wala sio kwa ajili ya watu wenye dini fulani. Ujio wa Yesu Kristo ni ujio ambao ni amazing sana kwenye maisha ya mwanadamu. Ni ujio ambao ni mzuri sana kwenye maisha ya mwanadamu. Yeye hatengi mtu, yeye habagui mtu. Lakini mwanzo watu ambao walikuwa ni wazee wa dini waliwatenga watu wenye dhambi. Lakini Yesu akasema katika Mathayo 11 mstari wa 28, Yesu anatupa mwaliko watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, watu wa kila dini, watu wa kila lugha. Mathayo 11:28, maandiko yanasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Sasa Yesu Kristo anafananisha dhambi kama mzigo ndani ya nafsi ya mwanadamu. Anasema mwanadamu ambaye anatenda dhambi au ambaye hafuati sheria ya Mungu, dhambi kishakaa ndani ya nafsi yake, anafananisha sana na mtu ambaye amejitwika mzigo.